Sifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Napenda kumshukuru Mungu, nimepewa tu jukumu moja la kuwatambulisha wageni wetu ambao wametupa heshima ya kuwa pamoja na sisi hapa kwenye semina hii ya wanawake ya The Family of Praying Women, na tumekuwa honored na wawezeshaji wetu ambao kimsingi napenda kuwashukuru kwa kufika kwanza, na it was not easy kuwapata, lakini nimekubali kwamba Mungu akiamua kukupa mtu hata kama amefichwa wapi atakuja tu. Hilo ndio jambo ambalo nimegundua. Nikizungumza hivyo Juliana anaelewa namna gani ambavyo Mungu anaweza kutenda, au advocate Mheshimiwa Hakimu anaelewa kitu gani ambacho nakizungumza hapa, kwamba kuwapata hawa wapendwa it was not something easy, lakini nimeamini kwamba Mungu ukimwambia anahitaji kitu fulani kinapatikana, hata kama ratiba inakuwa full, Mungu ana cancel mwenyewe huko na anakutendea. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana na kuwatambulisha. Kwanza kabisa napenda kumtambulisha mchungaji rafiki yetu, ni rafiki wa familia pia, Mchungaji Christowelu Mande. Karibu sana. Yeye ndiye atakayetufungulia semina hii kwa neno na sala ya ufunguzi. Kwa hiyo utapata fursa wakati wa kufungua, kama utakuwa na neno la kusema ndani ya hizo dakika, uko huru kabisa. Lakini pia tuna mwezeshaji wetu wa pili, nafikiri ameingia sio muda mrefu, hajafika, lakini nafikiri yuko hapa nje anakaribia kuingia. Akiingia nitamtambulisha. Tupo na mheshimiwa sana Joeli Nanauka. Tunapenda kumshukuru sana kwa kutuheshimu na kutupatia fursa ya kuja kutuhudumia. Joel Nanauka kwa kweli ni anaitwa coach, ana coaching skill nyingi za maisha. Nimeona pale kwenye Instagram ameandika hivyo, na ni mtu anayesaidia watu wengi. Kuna watu wengi wamevuka kupitia hiyo skill ambayo Roho Mtakatifu amempa kudeliver kwa taifa. Lakini pia akipata wakati wa kutufundisha atazungumza zaidi, anajishughulisha na nini, mtatamani kusikia hiyo na vitu vingi ambavyo Roho Mtakatifu atampa kusema na sisi. Lakini jambo la mpendo wetu wa tatu ambaye ametupa heshima, huyu anaitwa Daktari Benadeta Rushashu. Sijajua kama Rushashu ni huko manispaa au sio ya huko. Natumia fursa hii pia kukaribisha. Asante sana mama kwa kutuheshimu na kuja kuzungumza na hao wamama kwenye ile topic yetu ya saikolojia ya malezi. Yeye ni msaikolojia, ni kansela kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, umetuheshimu mama. Tunafurahi sana kuona umefika hapa. Na mtu wa nne nayemtambulisha kwenu ni Mheshimiwa Hakimu Susan Kihawa ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa hii session. Naomba tafadhali tumpongeze kwa makofi mengi. Mheshimiwa, tunapenda kukushukuru sana kwa namna ambavyo umetuguide na kutuongoza. Mkiona event imekaa hivi, jua ame-engineer everything, na unaona kabisa ukumbi ambavyo umekaa vizuri, na tuna wakina mama wa maana. Unajua una wakina mama wa maana hapa. Wakina mama wa maana. Kwa hiyo tunakushukuru sana mheshimiwa, na Mungu akubariki sana. Baada ya kusema hayo, basi narudisha maiki kwa mwenyekiti wa session yetu. Karibu Mheshimiwa Hakimu muendelee.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi tulikuwa tunapata neno la kutoka kwa mchungaji akitambulisha meza kuu. Naomba nitumie nafasi hii moja kwa moja bila kuchukua muda mrefu kumkaribisha Mchungaji Christowelu ili kusudi aweze kutufungulia nyumba hii kwa sala. Karibu sana mchungaji, tafadhali jisikie.
Bwana apewe sifa. Kwa kuwa natambua muda ni mali na ni wa heshima, na nikisikiliza sote tuliojitambulisha hapa ni waheshimiwa sana, tunahitaji kutumia vizuri muda wetu. Na mimi kabla sijasema somo la ufunguzi, niseme kama alivyonitambulisha mchungaji, naitwa Christowelu Mande, ni mchungaji katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Mbezi Ndumbwi kwa sasa. Nimefurahi tena na tena na kumshukuru Mungu kupata nafasi ya kuungana na wanawake waombaji katika session ya leo. Nimependa kusoma neno la Mungu litakalotuongoza katika ufunguzi toka kitabu cha Waibrania sura ile ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 16. Na neno la Mungu linasema hivi: basi iwapo tunaye kuhani mkuu Aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu. Na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Na tuombe. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza, ninakuhimidi, ninakuheshimu sana, maana wewe umekuwa Mungu wa nyakati zote, zilizopita, zilizopo na zitakazokuja na milele yote. Utabaki kuwa Mungu, maana ndivyo ulivyo, hufananishwi na chochote, hulinganishwi na chochote. Tukiamini na kutambua ya kwamba wewe uko tayari sana kumtumia mwanadamu, kwa kuwa umesema unafanya kazi pamoja na wakupendao katika kuwapatia mema. Kusanyiko hili linakupenda na ndio maana limeacha yote, limekusanyika hapa ili kukusikia wewe ukizungumza nasi na kutuelekeza na kutuadibisha na kututia moyo na kutuonya na kutuelekeza. Tufanye yote kwa kadri ya mapenzi yako, na mwisho wa nyakati, e Bwana, upate kujitwalia sifa na utukufu na heshima katikati ya kazi ambayo inafanywa na kundi hili, kwa utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Tupe kukuelewa, tupe kukusikia na kufanya yale yanayokupendeza, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu na Bwana wetu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, usikie kuomba kwetu. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Basi tukiwa tunaendelea kusubiri kidogo tupate ule uwepo, tupate wimbo kutoka kwa wenzetu wa Praise ili kutengeneza mazingira ya uwepo wa Mungu sawa sawa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako jisikie amani kuwepo hapa. Leo ni siku ya pekee sana sana sana. Na naamini kila mtu anaamini kwamba leo ni siku ya pekee, si ndio? Hebu ni praise him tu. Tengenezea uwepo mzuri mahali hapa. Karibu sana.
Asante, haleluya. Unaweza ukasimama, unaweza ukakaa, vyovyote vile Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Ninamjua aliye mwamba, ndiye
Kwa hii itakaa kweli? Kwa hii ya kumjua.
ni Bwana Yesu.
Amen.
Ninamjua